Niliwahi kusikia story moja nikaambia, bana, Morogoro sio sehemu nzuri bana, uchawi upo mwingi sana. Vipi kuhusiana na swala la uchawi tangia umeingia Tanzania, tukianzia Iringa mpaka hapa Morogoro, na we uchawi unauzungumziaje?
Uchawi upo hata Ulaya, ingawa Afrika una nguvu zaidi. Mimi kwa sababu ni padri, katika kazi zangu pia mojawapo ni kubariki watu, kuwaombea ni kazi.
Ndio kazi kuu hiyo.
Kwa hiyo tangu kule Italia nilipewa kazi hiyo pia ya kubariki watu, kubariki nyumba. Kama kuna matatizo ya sijui kelele usiku, kabati kutembea tembea ndani ya nyumba, basi nimefanya kazi hiyo, ni sehemu ya kazi yangu. Baadaye askofu pia amenipa kazi ya kufanya mazinguo, kufukuza mapepo, Askofu Mkude.
Askofu Mkude.
Kwa hiyo kazi hiyo bado naendelea nayo inapotokea, ingawa mtindo wangu ni tofauti kabisa na uliozoeleka Tanzania, kupiga kelele sijui nini. Mimi nasali tu nasali tu, na pia katika hilo Mungu ametusaidia. Ndio. Kwa hiyo uchawi upo tu, sio Morogoro, jumla popote tu uchawi upo, lakini tusiogope zaidi kwa sababu tupo na Yesu. Kwa hiyo hatuwezi kudhurika zaidi. Tuko salama, tuko salama.
Father, mimi ninatamani sana tuzungumze kidogo hapo. Uchawi ni nini? Uchawi hasa wewe unavyofahamu, kama ambavyo umesema pia moja kati ya majukumu unayoyafanya ni pamoja na kufukuza mapepo, na ni kazi ambayo askofu mpaka anakupa hiyo kazi aliona kitu ndani yako. Hebu tuambie uchawi ni kitu cha aina gani?
Uchawi ni kitu ambacho sio rahisi kuelezeka kwa sababu ni mambo ambayo sio ya kisayansi. Kwa hiyo hakuna vipimo, hakuna nini, ila ni wazi kwamba kuna nguvu za giza zinatumika. Kwa hiyo Yesu ametupa kazi hiyo pia kufukuza pepo. Sio kwamba tumebuni sisi baada ya kuona labda hali ya Afrika. Yesu alikuwa anafukuza pepo, ametupa mamlaka hiyo, tunafanya. Kwa hiyo uchawi upo, watu wanapenda kulogana, wanapenda kudhuru maisha ya wengine, lakini nimesema kitu kikubwa kwetu sisi kama Wakristo ni kutoogopa. Sisi tunakwenda kuhudumia wale ambao wameathirika, lakini tungeweza kusema kwamba wangekuwa na imani zaidi wasingepatwa kwa jumla. Hatuwezi kusema kabisa 100%, lakini kiasi kikubwa ni hicho kwamba ukimwamini Yesu anakuepusha.
Ni kushukuru sana Father. Nimesema nikuulize maanake watu walikuwa wanasemaga ni sayansi ya kawaida tu, hata kupaa na ungo ni sayansi, nikafikiria labda ni sayansi ambayo umewahi kuisikia.
Hakuna sayansi hiyo. Ni maarifa ambayo hayaeleweki, na ndio maana lazima kuwe na nguvu tofauti ambayo sio ya kibinadamu.
Ndio.
Kama kweli mtu anaweza kusafiri kwa ungo, sawa,
Hiyo Father hujawahi kuishuhudia hiyo, wala hujawahi kuona.
pengine hata siamini sana. Siamini sana, lakini inawezekana, siwezi kukataa 100%.
Lakini Father, Iringa nadhani ilisikika tu miezi michache iliyopita, Iringa kuna mtu alidondoka na ungo juu ya paa la mtu pale.
Sawa, acha itokee pia.
Father, tuliweke kando hilo. Turudi sasa kwenye utume wako. Kwa miaka mingapi huko Tanzania hivi sasa, na nini ambacho unajivunia wewe kuwa hapa Tanzania ukiwa kama raia wa Tanzania?
Kwa kweli kwa miaka ya mwisho napenda sana kazi ya vijana. Nimesema nilipenda sana utume ule kwenye savana huko kwenye mbuga za Mtera, lakini sasa hivi naona kutokana na kwamba Tanzania ni nchi ya vijana na watoto wengi, kwa hiyo tusipolenga vijana tutalenga nani? Lazima tuwalenge watu hao, kuwasaidia kukua vizuri, sababu kweli mabadiliko ni makubwa, utamaduni nini, maadili. Kwa hiyo bila kutegemezwa vijana wanaweza kapotea kabisa.
Na kitu kingine ambacho ningetamani kukuuliza, hii shule kwa sasa hivi msimamizi ni nani, na hebu tuelezee ni namna gani ambavyo mnaweza kukumbana na hii changamoto? Nikiwa najua wewe ni padri wa kanisa Katoliki, lakini nimeingia pale nimekuta watu mbalimbali, Waislamu, nimekuta kila jamii iko kwenye kundi lao na inafanya majukumu yao. Ni kwa namna gani wewe kama padri wa kanisa Katoliki umekuwa ukiweza kuheshimu na kutunza huu umoja wa vijana walioko hapa shuleni?
Kama nilivyosema, ni lengo la Mwalimu Nyerere kuunganisha watu wote kwenye undugu, kwenye ujamaa. Kwa hiyo hatuwezi kubagua watu kwa msingi wa kabila au kwa msingi wa dini.
Wote ni ndugu zetu, lazima tusaidiane. Kwa hiyo ni kujenga mazingira kama hayo ambapo tunaheshimiana, tunapendana ingawa tuko tofauti. Kwangu ni hatua kubwa sana. Mtu akitoka hapa anasema mimi ni Muislamu lakini nimejifunza kitu hapa. Hata kama hajaingia Ukristo lakini amejifunza kitu. Nakumbuka mwanafunzi wetu mmoja nimekutana naye huko Dar es Salaam, kanikaribia akasema, wewe nikumbuke mimi ni mwanafunzi wa Alpha. Sema mimi ni Muislamu lakini nimechukua maisha yako kama kielelezo cha maisha yangu. Mimi pia nimekusanya vijana katika mtaa wangu na wafundisha bure. Sasa basi ndicho nilichotaka mimi ni hicho hicho. Kwa hiyo pamoja na kufundisha mambo ya dini kwa Wakristo, dini yetu, lakini tunapenda kujenga uhusiano huo mzuri. Ndio maana Waislamu wengi wanapenda watoto wao wasome hapa kwa sababu wanajua hakuna bugudha kwao. Ni mazingira mazuri ya maadili ambayo hata kwa Waislamu ni mazuri tu.
Nakushukuru sana ndugu Ricardo. Mtazamaji popote pale ulipo, inawezekana na wewe una swali, una ushauri, una maoni kuhusiana na baba yetu, padri wetu ndugu Ricardo kama ambavyo anajiita, lakini kama ambavyo pia mapadri kutoka shirika lake wamekuwa wakijiita. Kama utakuwa una ushauri, maoni, basi tuandikie kwenye comment box hapo. Padri Ricardo sio mtu wa mitandao sana, lakini na imani kubwa kabisa mimi nitamshirikisha kupitia email yake, basi nitamshirikisha kile ambacho umeweza kuniandikia, lakini pia kile ambacho ungetamani tuweze kumuuliza wakati mwingine ningemshirikisha, na naamini kabisa kabisa atatolea majibu ya kina. Tutakuwa na mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Tafadhali usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Breez Online TV, kuwa miongoni mwa wale wengi ambao tayari wamekwisha kujumuika nasi, lakini pia ninawashukuru wale wote ambao wanaendelea kujumuika nasi kila eneo, ikiwemo wale wanaoshirikisha wenzao taarifa zetu, wale ambao wanaowatumia wengine taarifa zetu ili waweze kuwa miongoni mwa familia kubwa ya Breez Online TV. Padri, una chochote kile ambacho unatamani kumwambia mtazamaji ambaye anakutizama hivi sasa, lakini pia kwa kuelekea ukingoni, tuko Tanzania inaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Wewe ni baba wa kiroho, lakini pia Tanzania umeifahamu kwa muda mrefu sasa, kuanzia enzi za Mwalimu Nyerere. Hebu toa baraka zako pia, lakini umwambie mtazamaji kila ambacho unatamani kumwambia.
Ni kweli kwamba tupo katika hatua muhimu sana ya historia ya nchi yetu. Uchaguzi wa mwaka huu tunaomba ufanyike kwa haki, kwa ukweli, kwa uhuru. Uamuzi wa wananchi uheshimike ili twende mbele pamoja bila kuanza kuchukiana. Chuki ni kitu kibaya sana katika maisha ya binadamu, hasa katika jamii. Kwa hiyo tunaomba kitu hicho itokee. Ndio maana tunaendelea kusali, Mungu atujalie amani yake.
Tena kuna na watu wengine wamekuwa wakisema mababa wa kiroho hawaongei sana kuhusiana na uchaguzi, na nikafikiria pia sio sehemu sahihi pia mababa wa kiroho kuongea kwenye majukwaa ya siasa. Ni kweli baba?
Kwa namna fulani ni kweli kwamba sisi kwa mfano mapadri wa Katoliki hatuwezi kuwa wa chama chochote, sababu tunataka kuunganisha watu na sio kuwatawanya au kuwatenganisha. Lakini haki za binadamu lazima tuzitetee. Tunatetea uhai watoto wasiozaliwa, lazima ni wajibu wetu. Tukiacha watoto waendelee kuuawa kwenye matumbo ya mama zao, sio kwamba tumefanya kazi ya kiroho, tumefanya kazi ya kishetani. Lazima tutetee uhai, tutetee haki za binadamu, uhuru, mambo yote hayo ni wajibu wetu.
Majina yako kamili ni nani padri?
Majina yangu
Kamili.
kiserikali naitwa Ricardo Enrico Riccioni. Ndio.
Na haya mengine, Father Pekupeku, Father Mandevu, Father Alpha, ni majina ambayo wewe hayakutatizi.
Hakuna shida kabisa.
Vyovyote vile mtu atakavyokuita kati ya hayo majina ni sawa.
Sawa tu. Ndio. Wengine anaita Mkude au Baba Mkude, hakuna shida.
Siri ya ndevu hizo ni nini?
Ndevu? Ndevu tunaziacha tu. Kwa nini ile tusikate? Sisi ni wanaume.
Historia. Historia.